Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia hii ni Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari ushachagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kuhakikisha kwamba umegusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification. By the way, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kuomba niazime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi ni kufahamisha kile ambacho tunacho kupitia dawati letu la michezo ama meza yetu ya michezo ya Talent Sport. Na tunapoanzia pale Msimbazi tunaambiwa MK14 Kagere amrudisha Okwi Simba Sport Club. Sawa, ni kwamba hii imeandaliwa na Saboso JR. Safu ya ushambuliaji ya Simba iliyokuwa ikiundwa na Meddie Kagere na Emmanuel Okwi msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara imekumbusha ama imemkumbusha mbali mkali huyo wa mabao raia wa Rwanda, na anatamani hii leo iweze kurudi tena ile safu yao ya ushambuliaji. Ni kwamba anatamani hata leo kesho irudi tena. Ni kwamba msimu uliopita Simba wakiletetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo, John Bocco, Okwi na Kagere walitengeneza pacha iliyozaa mabao 37 kati ya 77 yaliyofungwa na wekundu wa Msimbazi hao. Kagere ndiye aliyekuwa kinara wa mabao msimu huo baada ya kufunga mabao 23 na msimu huu wa akiwa na ameingia wavuni mara 19. Amesema msimu alocheza na Okwi utabaki kuwa bora katika kumbukumbu zake za soka. Lakini anasema itakumbukwa kuwa ushirikiano wake na Okwi ulimfanya Kagere kuwa mwiba mchungu kwa mabeki, ambapo alikibeba kiatu cha mfungaji bora akiwa amewatungua makipa mara 23. Akizungumza na gazeti la Bingwa jana kwa simu kutoka nchini Rwanda, mshambuliaji huyo wa zamani wa Gor Mahia alisema Okwi alimfanya ang'are Ligi Kuu Bara licha ya kwamba ulikuwa msimu wake wa kwanza. Nukuu, anasema tulikuwa tukielewana sana uwanjani na Okwi, ingawa ulikuwa msimu wangu wa kwanza kucheza Ligi Kuu ya Tanzania, kwangu ulikuwa rahisi na ndiyo maana mara kwa mara niliweza kufunga. Okwi alikuwa msaada mkubwa sana katika mabao 23 niliyofunga msimu mzima, kwa sababu pale alipokuwa anabanwa na mabeki alitafuta namna ya mpira kufika kwangu na mimi kufunga. Ndivyo aliweza kusema MK14 ama Meddie Kagere. Aidha, kwa upande mwingine, Kagere alifichua siri ya makali yake kupotea msimu huu, akisema imetokana na mabeki wengi kumkamia. Lakini pia anasema kama Okwi angekuwepo msimu huu hadi ligi inasimama, huenda ningekuwa na mabao zaidi ya 25 na mwisho wa msimu ningefikisha mabao 30 au zaidi. MK14 huyo Meddie Kagere anakwambia Okwi moja kati ya watu ambao walimsababisha yeye kuwa bora na kuonekana bora katika msimu uliopita ambapo Simba ilikuwa ikitetea taji kwa mara mbili mfululizo. Tunafahamu kwamba ligi wakati inasimama, MK14 Kagere alikuwa na magoli 19 msimu uliopita, nikimaanisha msimu wa 18-19 alikuwa amemaliza kwa magoli 23 na hivyo kuchukua kile kiatu cha mfungaji bora. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanatumika subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na asante.